Juzi akanipigia simu, wamempeleka Kenyatta. Alikuwa ana converse hiyo siku, hawakulala, alikuwa ana converse, anaacha ana converse tena, wa sasa wakamkimbiza Kenyatta na Mungu akamchukua. A very young guy, a very young person. Na ikafanya ni hisi uzito na ikanifanya nijiangalie na nikawa ninajiuliza mimi, Yesu Bwana akanichukua leo, nitaenda wapi mimi kama Pastor Gachanja? Ikafanya nitafakari njia zangu na nikahisi kuomba msamaha sana kwa Bwana, na nikawa naambia Mungu, Mungu, ile siku utanichukua usiache nikaukosa ufalme wa mbinguni. And so wakati wote tuzidi kukaa tayari na tuzidi kutengeneza njia zetu, kwa sababu hakuna mtu anajuanga siku yake. Labda sisi tutaenda mbele kama Yesu hajakuja, walakini hata Yesu akikuja atupate sisi tukiwa tumetengeneza mienendo yetu, atupate tukiwa watakatifu, ili akatuchukue tukaweze kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Hilo jambo lilinihuzunisha because he was a very young guy and he had a whole future in front of him. And so tuzidi kukaa tayari wakati wote, kwa sababu Yesu anaweza tuchukua ama hata akuje. Bwana asifiwe. Leo ninataka niangazie kitabu cha Numbers. Tutaendelea na kitabu cha Numbers. Numbers 35. We are going to do Numbers 35. Na kuna mambo kadha ambaye tutaona. And so tunaenda tukimaliza hiki kitabu, kwa sababu tukifanya hii sura ya 35 leo tutakuwa tumebakisha sura moja, kwa sababu kitabu hiki kiko na sura 36. And so tunaelekea kumaliza. Na hata kabla sijaenda sana, ningependa tukumbuke ya kwamba hiki kitabu kinaelezea matukio ya wana wa Israeli, na hiki kitabu tumekuwa tunaona ya kwamba tangia wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, nchi ya utumwa, ilikuwa sasa mwaka wa 40. Mwaka wa 40, hiki kitabu ndio kinaelezea matukio hayo baada ya wana wa Israeli kutembea jangwani miaka 40. Wengine walikufia huko, wale walikosa kutii na kusikia neno la Bwana. Mungu alighadhabika na kundi fulani. Nakumbuka Biblia inatuambia kwamba Mungu alipokasirika akasema kuanzia miaka 20 kupanda hamutaingia nchi ya ahadi. Na along the way tunaona Biblia inatuambia kwamba ukisoma pale sura I think ni ya 34, Biblia kuna mahali inatuambia kwamba Aruni, Mungu akamwelekeza Musa ampandishe Aruni ndugu yake kwa mlima fulani, na Aruni alikufia hapo. Hata yeye hakuingia nchi ya ahadi. Aaron, the chief priest, he did not make it into the promised land. Na hii hadithi ya wana wa Israeli, it is a type, na ni mfano wa maisha yetu sisi wenyewe.
Kwa sababu Biblia hata inatuambia kwamba tukikosa kutengeneza mienendo yetu, ile siku ya kiyama Mungu hata hatambua we ni nani. Hakika kama hatutakuwa tumetengeneza njia zetu, hautaona mbinguni, hautaingia nchi ya ahadi. Aaron was a priest. Aaron was not just a priest. He was a chief priest among the children of Israel. And he did not make it to the promised land. And so hii sura, Biblia inaanza kutuambia hivi. Hebrews chapter number 35. Kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu, karibu na mto wa Yordan, hapo Yeriko, akamwambia. Gashushu, uko na Biblia ya Kiswahili? Mpatieni mic aendelee kutusomea. Nami nitasoma kwa Biblia ya Kizungu. Verse 2 inasema hivi: Command the children of Israel that they give the Levites cities to dwell in from the inheritance of their possession, and you shall also give the Levites common land around the cities. Na tumeona sasa kitabu hiki walikuwa pale border town, karibu waingie nchi ya ahadi, nchi ya Canaan. Na ndio Mungu alikuwa anamwagiza vile atawagawia wana wa Israeli nchi, mashamba yao. Na akamwambia hivi, tusomee hapo mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu, karibu na mto wa Yordani, hapo Yeriko, akamwambia, uagize wana wa Israeli wawape Walawi miji wapate mahali pa kukaa katika milki yao, pamoja na malisho yaliyoizunguka hiyo miji kote kote mtawapa Walawi.
Endelea.
Hiyo miji watakuwa nayo ili wakae humo, na malisho watakuwa nayo kwa wanyama wao wa mifugo, na kwa mali zao, na kwa wanyama wao wote. Na yale malisho ya mji mtakayowapa Walawi, ukubwa wake utakuwa tangu ukuta wa mji kupima kiasi cha dhiraa 1000 pande zote. 5. Nanyi mtapima hapo nje ya mji upande wa mashariki dira 2000, na upande wa kusini dira 2000, na upande wa magharibi dira 2000, na upande wa kaskazini dira 2000. Huo mji ulio katikati, hayo ndiyo yatakayokuwa kwa malisho ya mji. 6. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. 7. Miji yote mtakayowapa hao Walawi, jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. 8. Tena katika miji mtakayotoa ya hiyo milki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakaourithi, atawapa Walawi katika miji yake.
Amen. Fikisha tu hapo. And so tunaona ya kwamba Mungu akawa anamwagiza Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba katika mashamba yao yale watanyakua watenge sehemu kwa sababu ya wana wa Walawi, the Levites. Na tunaona ya kwamba Biblia inaita hizi those pieces of land inaziita common land. And this common land was supposed to be land ambaye ilikuwa ni shamba ya malisho. Ilitengwa kwa sababu ya wana wa Walawi. Na pia ukumbuke ya kwamba the Levites pia walikuwa na mifugo. Kwa sababu ukisoma huku mbeleni kuna tithes ambazo walikuwa wanachukua za wanyama, mambuzi, tithes and offerings. Kwa hivyo walikuwa na mifugo.
Si ng'ombe tu na mbuzi, lakini walikuwa na mifugo aina aina. Na sasa Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba wawatengee shamba ya malisho. Ilikuwa sehemu kubwa na tumepewa size ya hiyo shamba ya malisho. Na Biblia inaendelea kutuambia hivi. Ukisoma pale mstari wa 6, the Bible tells us this. Now among the cities which you will give to the Levites, you shall appoint 6 cities of refuge to which a manslayer may flee. And to this you shall add 42 cities. So all the cities you will give to the Levites shall be 48. These you shall give with the common land. Na hii miji nitakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hivyo mtawapa miji 42 zaidi. And so we see God set provisions kwa sababu walijua ya kwamba wanadamu ni watu wanakosana wakati wote. And God was ready for anything. Alijua kwamba mwanadamu anaweza muua mwingine akitaka na asipotaka. Na tunaona ya kwamba aliwaagiza watenge miji ya kukimbilia ili iwe ya kwamba mtu akimuua mwingine kama hakukusudia kumuua, alikuwa anakimbilia kwa hii miji. Na ilikuwa miji 6, 6 cities. They were supposed to be cities of refuge. Na Mungu akawaambia itengeni hiyo sehemu, tengeni hizo miji kwa sababu ya wale wanaowaua watu bila kukusudia wakapate kukimbilia kule. Na mstari wa 9 Biblia inasema hivi: Then the Lord spoke to Moses saying, Speak to the children of Israel and say to them, when you cross the Jordan into the land of Canaan, then you shall appoint cities to be cities of refuge for you, that the manslayer who kills any person accidentally may flee there. And so hii miji ilitengwa si kwa sababu ya ule mtu aliua mtu kimakusudi. Ilitengwa kwa sababu ya yule aliua mtu kwa kutokusu, inaitangwa aje? Yes, kwa kutotaka, hiyo jina kukusudia. And so Mungu aliweka mipaka ndio watu wajue ya kwamba ukiua mtu kwa kukusudia ulifaa kuuliwa hata wewe. Lakini alijua ya kwamba there is somebody ambaye anaweza ua mtu accidentally. Labda amerusha tu kimawe hivi na hakuwa anaona mtu, ikamgonga kichwa akakufa. Any type of death ambaye mtu hakukuwa amekusudia kuua, angefaa kukimbilia kwa hii miji, cities of refuge. Na some of the cities of refuge ilikuwa ni kama Beza, na ilikuwa imemilikiwa na wana wa Rubeni. Mji huo ulikuwa unaitwa Beza. Ilikuwa ni one of the cities of refuge. Na pia tunaona kuna mji ulikuwa unaitwa Ramoth in Gilead na Golan. Golan ilikuwa ni sehemu ya Bashan, sehemu ya Bashan.
In the recent times, sijui kama it was hiyo mji ilikuwa sasa mpaka sasa. Ushaisikia sehemu kwa Israel inaitwa Golan Heights. Nyakati hizo ilikuwa ni mji wa kukimbilia. Now ukiangalia venye Mungu ali arrange ni kwamba Walawi walikuwa wabaki miongoni mwa wana wa Israeli, na ile sehemu walikuwa wametenga kwa malisho. Mungu alitaka ya kwamba wakati Walawi wanaenda kulisha mifugo yao wazidi kufunza wana wa Israeli sheria za Bwana. Na ndiyo maana unaona hata ukiangalia ile sehemu ambaye Mungu aliagiza ipimo kwa sababu ya hawa wana wa Lawi, ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa katikati. Na sasa Mungu alitaka ya kwamba wakati wanapeleka mifugo yao, hawa wana wa Lawi, wakati wanalisha mifugo yao, wazidi kunena na wana wa Israeli, wazidi kuwafunza sheria za Bwana. Kwa sababu Mungu alitaka wana wa Israeli wamjue na wajue huyu Mungu jinsi alivyo. Alitaka watembee katika sheria zake, alitaka watembee katika hali ya kumwamini na kutii sheria zake kama sasa. And so the place was strategically placed by God. Ni kama sasa wakati Mungu ameinua mapasta, Mungu ameinua watu wengi wapate kufunza na kuhubiri neno lake, ndiposa walimwengu wazidi kumjua. Hakuna siku hata moja Mungu ameshaiwachilia mwanadamu. Nilikuwa nakumbuka, hata nilikuwa naambia Esther wangu, katika zile nyakati za kale huku Kenya kabla hatujapata uhuru, wakati hata kuna wamishonari walikuja, hao hawakukuwa colonizers. Na nilipokuwa ninaongea na mtoto wangu nikawa nakumbuka historia ile tulisoma, ambaye I remember the heading ilikuwa inaitwa The Scramble for Africa. It was before, long before the Scramble for Africa. Sijui kama ni after the missionaries came ama ni kabla, kuna wazungu walikuja wakachukua slaves, wakachukua mateka, na walikuwa biashara. Na walikuja, walikuwa wanaua ndovu, wanabeba zile pembe, wanaua rhinos, wanabeba zile pembe. Walikuwa kwa biashara, walikuwa wananunua vitu kama the spices, na walikuwa wanahitaji guides, watu wa kuwaongoza, wale watu wanajua hiyo sehemu, na walihitaji watu wa kubeba hizo vitu, na pia wakachukua slaves. Na nikawa nakumbuka tulikuwa tunasoma ya kwamba, sijui kama labda maybe memory yangu inanifail, kuna huyu chief alikuwa wa Nandi, maybe pasi unaweza nikumbusha. Yes? Yes, Koitalel Arap Samoei. Na tukawa tunafunzwa ya kwamba alitabiri ya kwamba siku moja mzungu atakuja na nyoka. Nyoka ndefu itakuwa inatembea hivi. Ni kitambo, miaka ya kitambo. Na nikawa ninaambia mtoto wangu, Mungu siku hiyo wa Afrika hawakukuwa wanaabudu Mungu kama sisi vile tunamwabudu. Lakini Mungu alikuwa anajidhihirisha, si alikuwa anaabudiwa. Na nikikumbuka, unajua wazee wa zamani, labda Bishop, you can prove me wrong, wazee wa kitambo hata kama wengi walikuwa wanaabudu miungu, lakini kuna wengine walikuwa hawajajichanganya. And that prophecy ya huyu Koitalel Arap Samoei ilikuja kutimia. Mzungu akakuja akajenga train. The prophecy was fulfilled. And so every time Mungu anataka mwanadamu azidi kumjua. Ndiposa tubadilishe mienendo yetu, tuzidi kumjua kupitia neno, tuzidi kumjua kupitia hizi sheria. Na ndio maana maisha yetu yakuje kuwa sawa ya Mungu. Wakati tunatii Mungu, wakati tunafuata neno la Bwana, Mungu anaachilia baraka, Mungu anainua mtu, Mungu anabariki mtu, Mungu anaponya mtu. Na tunaona kwa Biblia, God has made provision for man in every aspect ya maisha ya mwanadamu. And so the point here I'm trying to pass ni hii ya kwamba this organization, this whole arrangement provided a visible precedence, a visible presence among the 12 tribes of Israel to remind them of the need for holiness and righteousness. Hata sasa Mungu bado anataka tutembee katika utakatifu. Ni kweli ulimwengu wa saa hii uko na mambo mengi, lakini ninapoangalia nitasema kama mwandishi wa kitabu cha Mhubiri, eti hakuna kitu mpya hata sasa. Remember Sodom and Gomorrah? Zile tabia zilikuwa zinafanyika nyakati hizo, Mungu alizikinai zikamfika hapa, akamaliza Sodom na Gomorrah. Na hizo dhambi ndio zinafanyika saa hii. Mnajua ni dhambi gani? Kwa hivyo hakuna dhambi mpya. Uovu wa kale ni kujirepeat, ni kujirudia, unajirudia tu kizazi cha sasa. Labda inakuja in a different form, lakini hakuna dhambi mpya. Wana wa Canaan, ile sehemu wana wa Israeli walikuwa wamiliki, ni wakumbushe ya kwamba Kanaani kulikuwa na watu. Mungu aliwaahidia nchi ambayo ilikuwa na watu tayari, kwa sababu hao watu, the original occupants of Canaan, ndio walidevelop hiyo nchi, wakajenga ukuta, wakajenga miji, wakalima, wakapanda mizabibu, wakalima ngano. That place was already occupied and it was a fertile land. Ukisoma Numbers, I think ni Numbers 12, wakati Musa alituma 12 spies, walienda, wengine wakasema ni kweli, wote walikubaliana ni kweli, ile nchi Mungu alitaka kutupatia ni nchi mzuri, iko na rutuba. Hata wakakuja na mizabibu, ilikuwa ni wakati wa kuvuna mizabibu, wakakuja naye kwa sababu Mungu alikuwa amemwagiza Musa ya kwamba akiwatuma wakuja na matunda ya hiyo nchi, because he wanted the children of Israel to see that anawapatia nchi mzuri, nchi iko na mazao, nchi ambayo iko fertile. They had proved that it was a nice place. And so that place was occupied. Lakini Mungu alitaka kuwanyang'anya the original occupants wa Canaan, alitaka kuwanyang'anya hiyo nchi kwa sababu ya tabia kama ile ya Sodom na Gomorrah. Bwana asifiwe. Watu wa hiyo nchi ya Canaan waliingia kwa raha, wakajisahau, wakasahau Mungu, wakaanza hiyo tabia ya Sodom na Gomorrah. Mnajua ni gani? Mnakumbuka Loti? Biblia inasema Loti alikuwa anakerwa kila saa kwa sababu alikuwa yeye mtakatifu, lakini alikuwa anaishi na amezungukwa na watu wa ovu.
Na mpaka hiyo siku Mungu alienda kumaliza Sodom na Gomora, tabia za hao watu zilijidhihirisha. Na wakakuja wakaambia Loti, wako wapi hao wanaume wameingia kwako? Tunataka kulala na wao. Na si wanawake, ni wanaume. Wako wapi hao wanaume wameingia kwako? Tupatie, tunataka kulala na wao. Hiyo ndio dhambi ilimghadhabisha Bwana, na hiyo dhambi ndio ilikuwa wana wa Kanaan wameifanya, wamemkera Bwana. Na ndiyo maana Mungu alikusudia kuwaondoa na kuwapatia wana wa Israeli hiyo nchi. Lakini ukiendelea kusoma, Mungu alikuwa anawaambia kwamba mkitakapoingia kwa hiyo nchi, mumalize kila kitu, miungu ya hao, miungu yao muiangamize na muichome kwa moto. Muangamize hao watu, mtapata huko. Na alikuwa na sababu ya kuwaambia wafanye maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. And so tunaona ya kwamba I do not want to outdo myself. God made provision na akawaambia watenge hiyo miji ikuwe ni miji ya kukimbilia. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 12.
Inasema, na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mwenye kutoa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe.
Amen. Fikisha tu hapo kwanza. Na mimi nilikawa najiuliza ni kwa nini Mungu alitenga miji ya kukimbilia kwa sababu ya ule mtu aliua akamwaga damu bila kukusudia. One major reason Mungu alifanya hivyo ni kwa sababu God wanted to maintain the purity of that land. Na nitawaambia tena baadaye, nitarejelea kwa hii. God provided those cities of refuge because he wanted to maintain the purity of the land. Bwana asifiwe. He wanted to maintain the purity in this manner. Unaona, na nitaongea hili kwa kina wakati nitakuwa naendelea. Unaona, when an innocent blood is shed, hiyo damu Biblia inatuambia wanga inanajisi nchi. Land, the only thing ambayo inaweza kudefile the land to a big extent ni damu isiyo na hatia. Ikimwagika inanajisi nchi, na tutaona huku baadaye. And so God wanted to maintain hiyo purity. Yule ambaye ameua bila kukusudia akimbilie huko, kwa sababu hata huko mbele Biblia inasema ya kwamba wakati nchi inanajisika kwa sababu ya damu, eti hakuna any atonement, hakuna sadaka yoyote inaweza safisha nchi, inaweza safisha mchanga. Ni damu tu ya ule ameua ndio tu inaweza safisha, inaweza takasa the land. And so that is why God provided that those cities of refuge ndio ku maintain your purity, nchi isinajisike. Bwana asifiwe.
Remember the book of Genesis chapter 4, Biblia inatupatia an account ya the sons of Adam, Kaini na Abel. Na Biblia inatuambia pale, in the course of time, Cain gave his sacrifice to God. Na Biblia inasema, and Abel also gave his sacrifice to God. Hebu tusome pale. Genesis chapter 4. Ukisoma pale mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Biblia inasema hivi, Genesis chapter 4. And in the process of time, nasoma verse 3. In the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Abel also brought of the... Look here. Sadaka ya Abeli, the Bible does not explain about it. Kwa sababu hata hapo mbele tunaona ya kwamba Mungu hakuitambua. He did not honor the offering that Cain gave. That is why Biblia haijaelezea kwa kina. Lakini Biblia inaelezea sadaka ya Abel, na Biblia inasema hivi, Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. Kama mmekuwa mkifuata masomo yetu ya asubuhi, tunaona ya kwamba Mungu alipendezwa sana, aliagiza uzao wa kwanza. Na kuna mahali Mungu anataka atolee sadaka iliyo mzuri. Hata kuna mahali Biblia inasema msimpatie Mungu kama ni mbuzi ambaye ni chongo ama ni kilema. Na si ndio hizo sadaka tunatoleaga Mungu saa hii? Sadaka kilema hazina hata sauti mbele ya Bwana. Ni kama sadaka za ile Kaini alitoa, ndio watu wengi wanatoa kwa kanisa ya sasa. Lakini sadaka ya Kaini, ya Abeli Mungu akaikubali. Ilikuwa ni sadaka ya kuteketeza, kwa sababu alipochukua wale kondoo walionona akawakatakata akawateketeza mbele za Bwana, na Mungu akasikia hiyo harufu ikampendeza, na Abeli akapata kibali. Lakini kuna jambo lilitokea. Kaini ndugu yake akamuonea wivu. Unajua mtu ako na kibali utajua kila kitu akiguza inazaa. That man prospers. Remember, wakati sanduku la agano lilipochukuliwa mateka na Wafilisti, it came to a point wakati Daudi Mungu akamkumbusha, endea hilo sanduku la agano. Na Biblia inasema ya kwamba wale Wafilisti walipoekelea lile sanduku la agano kwa ng'ombe na nini hii na gari, walitengeneza, kuna the wise men of those time in the land of Philistine, wakaitwa na wafalme wa Wafilisti kwa sababu walipochukua lile sanduku la agano likawaadhiri, likawapatia magonjwa. They had very painful boils na wakakufa sana. And the wise men of those land wakaitwa na wafalme wakawaambia, sasa hii mambo kunatendeka namna gani? And those wise men wakawaambia, hii fanyeni hivi, chukueni ng'ombe, sikumbuki ilikuwa ng'ombe ngapi, na mtengeneze gari, mchukue ng'ombe ambao hawajai vuta kongo. Wale ng'ombe they have never pulled a yoke.
Na mtengeneze gari ambalo halijawahi beba kitu ingine. Alafu mwekelee hiyo sanduku la agano. And apart from that, those wise men wakawaambia hivi hao wafalme wa Wafilisti, Mungu wa Waisraeli hupendezwa na sadaka. Kwa hivyo mchukue, you make five, sijui kama ni five golden rats. Five golden rats mwekelee pia kwa ile gari. Na wakawaambia hivi, msiongoze hao ng'ombe. Mkishamaliza hao ng'ombe wakianzia safari kuelekea Beth-Shemesh, mjue Mungu ndio alikuwa anawapiga. Lakini hao ng'ombe wasipoelekea huko, basi ni tukio tu la kawaida. And I remember that is what happened. Wakati walipomaliza ile kazi, wale ng'ombe wakaanza kujiongoza mpaka Beth-Shemesh. Na hiyo wakati ndio Daudi alienda kulaki. Akaambiwa, akasikia ripoti ya kwamba sanduku la agano limefika kule Beth-Shemesh. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda akikuwa na wale priests, akaenda wale makuhani wakati ule wakaongoza lile sanduku la agano. Na Biblia inasema ya kwamba wale ng'ombe wakatrip, na lile sanduku la agano likataka kuanguka. And one of the priests akalishikilia. And the Lord struck him dead. Na ile safari ikakomea hapo. What I want to tell you is that Daudi akahuzunika sana. Na lile sanduku la agano akaamrisha lipelekwe kwa nyumba ya mzee ambaye alikuwa mwaminifu. I think he was one of the priests. Alikuwa anaitwa Obed Edom. Maybe Bishop utafafanua vizuri. And what happened to the house of Obed Edom? Lile sanduku, he was just an ordinary person, eh? Lakini lile sanduku lilipopelekwa kwa nyumba yake, this man began to prosper. The man prospered. Kila mtu akajua. Mpaka ripoti ikamfikia Daudi. Now, when you walk with God, na ile design Mungu anataka, this God, he will make you prosper. Somebody say amen. And so, Abel prospered kwa sababu Mungu alikubali sadaka yake ikampendeza. Lakini baadaye Kaini akamuua, akamdanganyilia waende huko shambani, akamuulia huko. Na wakati damu yake ilimwagika mchangani, ikaanza kulia mbele za Bwana. Wakati wote an innocent blood wanga inalia, inalianga about revenge, kwa sababu hiyo damu ya Abeli ilikuwa inalia ya kwamba Mungu amlipizie kisasi. The blood of an innocent person defiles the land. Bwana asifiwe. Hata kuna mahali Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. I think it is in the book of Hebrews. So tunaona damu ya Abeli ilikuwa inaambia Bwana, nilipizie kisasi, nimeuliwa bila hatia, na mimi nilifanya vile unataka, nilikuwa mtu mzuri, naomba unilipizie kisasi. Lakini damu ya Yesu ilikuja kucancel na ilikuja kutakasa. Damu ya Yesu inanena amani. Damu ya Yesu wanga inanena msamaha. Damu ya Yesu wanga inanena mambo mazuri. Wanga inanena mambo ya watu kuwafanya waingie katika ufalme wa mbinguni. Wanga inanena msamaha. Si kama damu ya wanadamu.
Bwana asifiwe. And so tunaona ya kwamba verse 15, the book of Numbers, let us go back to the book of Numbers. Tusome mstari wa 15. These six cities shall be for refuge for the children of Israel, for the stranger and for the sojourner among them, that anyone who kills a person accidentally may flee to them, may flee to there.
Inasema miji hiyo sita itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli, na kwa ajili ya mgeni, na kwa ajili ya huyo aketie kati ya hali ya ugeni, ili kila amuaye mtu naye hakukusudia kumua apate kukimbilia huko.
Amen. And so ukisoma pale kuanzia verse 16, Biblia inatuelezea kuhusu how, in what manner mtu angeua mwingine. Kwa sababu verse 16 inatuambia hivi, but if he strikes him with an iron implement so that he dies, he is a murderer. The murderer shall surely be put to death. And if he strikes him with a stone in the hand by which one could die, and he does die, he is a murderer. The murderer shall surely be put to death. Bwana asifiwe. Or if he strikes him with a wooden hand weapon by which one could die, and he does die, he is a murderer. The murderer shall surely be put to death. The avenger of the blood himself shall put the murderer to death. When he meets him, he shall put him to death. And so kuna hii term tumeona pale inaitwa the avenger of the blood. This person was not an ordinary person, the avenger of the blood. Kwa Biblia ya Kiswahili mstari wa 19, mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji, hapo atakapokutana naye atamuua. So this avenger of blood was a very special person by that time. He was a kinsman. Mnakumbuka kitabu cha Ruthu? Kitabu cha Ruthu, the Bible speaks to us about a kinsman redeemer. Huyu kinsman ndio alikuwa anakomboa, alikuwa ni mtu wa karibu wa yule ambaye alikuwa amekufa. You remember the book of Ruth, bwana ya Naomi alifariki kule nchi ya Moabu, na aliporudi akarudi bila mume wake. Na tunakumbuka ya kwamba alirudi na binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ruth, alikuwa mke ya one of his sons. And there came a time waliporudi, Boaz akataka kuoa huyu Ruth. Na Biblia inasema at that time kuna mtu katika hiyo, alikuwa ni one of a familia karibu. At that time kulikuwa na one man ambaye he would have qualified to be a kinsman redeemer. Ndio angekomboa vitu zote za huyu bwana ambaye amekufa, na angechukua hata mke wake, angemkomboa. Na Biblia inamuita kinsman redeemer kwa hiyo kitabu ya Ruth. Na tunaona ya kwamba huyu bwana akamwambia Boaz, mimi I have no interest, nitaharibu mambo yangu, wewe komboa. That is how Boaz married Ruth. And so this person ambaye anaitwa avenger of blood, he was a kinsman ambaye alikuwa ni wa karibu na yule alikuwa ameuliwa na alitengwa kulipiza kisasi. And so tunaona ya kwamba in the scenario ya kwamba kama mtu angeua na akose kukimbilia hiyo miji, labda angeua accidentally, ama kama mtu angeua, actually, kama mtu angeua na ionekane hakika enyewe huyu is a murderer, this kinsman was the one who would kill him on behalf of the dead. Alikuwa anaitwa avenger of blood. He was a kinsman. Alikuwa ni mtu wa karibu kwa yule ambaye alikufa na alitengwa kulipiza kisasi akamuua. Bwana asifiwe. Now, ningependa tuendelee kusoma hicho kitabu, tujisomee. Lakini wakati ninaenda kumalizia, tuangazie mstari wa 31. Okay, ukianzia hapo mstari wa 30, Numbers chapter 35 verse 30, the Bible tells us this: whoever kills a person, the murderer shall be put to death on the testimony of witnesses. But one witness is not sufficient testimony against a person for the death penalty. And so whoever committed murder during that time, lazima kuna watu zaidi ya mmoja wangekuja kutoa ushahidi. Isikuwe ni kasumba. Si unajua hata saa hii Kenya kuna watu wengi wanatumikia jela kwa vifungo ambayo na makosa ambayo hawakufanya. Hata kuna wengine wanatumikia jela kwa kuwekelewa mauaji. Wako huko jela saa hii kwa sababu ya corruption kwa our courts. There was a time niliona mzee alikuwa amekuja kwa Citizen kitambo, aliekelewa ya kwamba amelala sijui na msichana wake, na alikuwa jela ametumikia zaidi ya miaka 7. Only this girl to come and say, mi enyewe niliambiwa na mama niseme hivyo, kwa sababu walitaka kumnyang'anya shamba. Kuna watu innocent wanatumika jela huko. And so hii the Biblia inatuelezea about witnesses. Hata kitabu cha Revelation kuna mahali Biblia inaongea about the two witnesses. Na Biblia, Mungu anatuambia kwamba tusitoe ushahidi wa uongo. Kwa hivyo Mungu anadhamini witnesses. Na anasema hapa, ikiwa ni witness mmoja aliona akiua, hiyo haiwezi simama. Lazima wawe zaidi ya mmoja. Na mstari wa 31 Biblia inasema hivi: Moreover, you shall take no ransom for the life of a murderer who is guilty of death, but he shall surely be put to death. Ni kama hiyo scenario ninawaambia. Majaji wanalipwa pesa na wanajua this person is guilty, hata ushahidi wote iko sawa. Na ana rule, anasema huyu nimetoa afungwe mwaka mmoja. Na wenye wale wamesafa hiyo kifo wanaona hapana, hii si fair. Angefaa kufungwa maisha ama kufungwa kinyonga, kwa sababu walipokea rushwa. Lakini Biblia inasema you will not take a ransom for a murderer. That Murderer must be put to death. Bwana asifiwe. And you shall not take ransom for him who has fled to his city of refuge, that he may return to dwell in the land before the death of the priest. Kwa hivyo hata kama mtu aliua kwa kutokusujudia, kwa kusudi, kwa hivyo hata kama mtu aliua kwa kukusudia, kwa kutokupenda, hata kama alikimbilia miji ya kukimbilia, hakuna yeyote angefaa kuchukua eti wamwambie sasa ni kama nimekaa sana na unajua any person alienda kwa hiyo miji kwa sababu ya kukimbilia maisha yake, ilibidi akae mpaka ule kuhani ambaye alikuwa anatawala that time akufe ndio arudi. So Biblia inasema, inakataa kama ulikimbilia huko kwa sababu uliua bila kukusudia, usitoe ransom, usitoe hongo eti ili urudi, utauliwa. Bwana asifiwe. And so hizo nyakati tunaona kulikuwa na sheria kali na wana wa Israeli walikuwa wanazifuata promptly. Verse 33 Biblia inasema hivi, so you shall not pollute the land where you are, for blood defiles the land, and no atonement can be made for the land, for the blood that is shed on it, except by the blood of him who shed it. Na hii tumeongea na tunaona ya kwamba Biblia inatuambia yule mtu ameuliwa, that blood defiles the land. Na tumeona kwamba hakuna sadaka yeyote inaweza tolewa kwa sababu ya kutakasa mchanga, kutakasa nchi. Ile tu kitu inaweza takasa hiyo nchi ni ile damu ya yule aliangamiza, yule aliua, hata yeye auliwe, ndio damu yake imwagike. Hiyo ndio damu ingetakasa hiyo nchi. Na ndio maana Mungu alisema ya kwamba hizi miji zitengwe kwa sababu ya wale watu waliua bila kukusudia, si damu ilimwagika, waondoke. Alitaka kuwaokoa, lakini judgment was supposed to be passed, ya kwamba ule aliua akitaka, akipenda, he was supposed to be executed and to be killed. Verse 34. Therefore do not defile the land which you inhabit, in the midst of which I dwell, for I the Lord dwell among the children of Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msiitie unajisi nchi muiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Now, neno hili hata kama linatuelezea matukio ya kitabu cha Numbers, one major point ambaye nilisema ni kwamba mpaka leo God requires us to walk in righteousness. Mpaka leo. Unajua zile sheria za kitambo, zile Mungu alitoa sheria 10, hata leo zinafanya kazi. And one of the commandments I remember, Mungu alikuwa amesema, thou shall not kill. Kwa sababu alikuwa anaangazia hii maneno. Wakati unaua mtu ananajisi nchi, Na nchi kwa sababu ndio itake kujitakasa, lazima damu ingine imwagike, hasa ya ule amefanya mauaji. That is why God commanded us that you shall not kill even today. This command still covers us even today. Na ndio maana Mungu anachukia violence kabisa. Katika kitabu cha Genesis chapter 6, one major thing ambayo ilighadhabisha Bwana ni violence. Na violent inapatikananga watu wanauananga na damu inamwagika. This is what God wanted to avoid. Na mpaka leo Mungu huanga anatutakia mambo mazuri. Na Mungu anataka tumjue zaidi na tutembee katika utakatifu na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Tusimameni kwa miguu yetu. Haleluya. Ninapomalizia, chunguza tu moyo wako. Labda utasema ya kwamba haukutembea hii wiki. Labda hata unasema mimi yenyewe Yesu akikuja leo sioni kama nitaweza ingia mbinguni. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hebrews 9:12, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once.